Niliajiriwa miaka mingi kama 20 iliyopita kwenye makampuni ya mbolea, nikaona ni wakati wa mimi kusimama. Lakini nilivyoanza hii biashara nilikutana na changamoto. Kwanza kukopesheka sio rahisi, lakini kama unavyojua mtu unapoanza biashara unakuwa hauna mtaji wa kutosha. Kwa hiyo changamoto ikawa ni namna ya kupata mzigo. Kwa hiyo hiyo ilinichukua muda mpaka kuweza kusimama sokoni. Kwa hiyo nikaona suluhisho la kufanya wanawake wajiingize katika hii biashara ni kuwatafutia namna ya kupata mitaji ya kuendesha biashara yao. Ndipo nikaja na wazo la Tanzania Women Association ya Agro-Dealer. Hii ni chama cha wakulima, cha wafanyabiashara wa pembejeo wa kike ambao watakuwa waki operate chini ya huu mwamvuli, na huu mwamvuli utahakikisha unawalinki na makampuni kama ya TFC kuweza kupata mbolea za mkopo ili waweze kunyanyuka kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, ukiangalia kampuni yangu, wafanyakazi wengi kama 70% ni wanawake. Kwa hiyo lengo la kampuni ni kunyanyua wanawake kiuchumi. Lakini pia mwaka jana, msimu uliopita, tuliwawezesha wanawake wajane mkoa wa Songea kupata pembejeo na wakalima kwa ustadi mkubwa, lakini tuliwapa pia usaidizi wa maagronomisti, mabwana shamba, wakasimamia namna ya kulima sahihi na wakapata mazao bora kabisa. Kwa hiyo Mwana wa Afrika imefanya kwa nafasi yake.
Asilimia ngapi umesema wanawake wanafanya kazi kwenye kampuni yako?
70%.
Na lilikuwa lengo lako la msingi la kuwanyanyua wanawake ama imetokea tu?
Ni lengo la msingi. Nataka watoto wa kike na wenyewe wawe juu, waone wanaweza kuprovide kwenye familia, waone wanaweza kuleta mabadiliko kwenye jamii. Wafanye kazi na sio kufikiri kusaidiwa zaidi.
Umewezaje kuwasaidia hawa wanawake? Kwa sababu wanawake wengi tunaonekana kama vile sisi ni mama wa nyumbani, hizo kazi ambazo unazisema baba ndo anapaswa kuzifanya.
Sahihi. Kikubwa ni kwamba kila mtu alipoletwa hapa duniani ana jukumu lake la kutimiza, na haijalishi jinsia. Lakini mwanamke asipokuwa na kipato anakuwa kwenye mazingira hatarishi ya kudhalilishwa kingono, ya kufanya kazi zisizofaa. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo niliona ukimwezesha mtoto wa kike anaweza akaepuka mazingira kama hayo. Lakini pia niliwaambia kujitambua, kujua wao ni nani, inawasaidia kuwa committed, na timu yangu iko very committed. Ikija kwenye maonesho mtaiona.
Na kwenye moja ya vipeperushi vyenu mnaonekana kusema pia wanawake wajane wanaweza kunufaika na mbolea kwa gharama zenu. Hii imekaje?
Hii tunawapa mkopo, tunawapa kuanzia mbolea kupandia, kukuzia na kuzalishia, lakini pia mbegu. Sasa tukishawapatia, baada tu ya kuuza analipa tu ile gharama, kwa sababu mkoa wa Songea anapata magunia 25 mpaka 30 kwa hekari, lakini unakuta gharama ya vitu vyote alivyotumia labda ni magunia 5 tu.
Kwa ekari?
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani tunamnufaisha huyu mama. Kwa kwanza hatujataka riba, tumeanza hivyo tu kwamba apate, alime, asomeshe watoto wake, awe na maisha bora na sisi tuwe na impact kwenye jamii. Lakini kwa mwaka jana tulitoa bure kabisa ili na wenyewe waweze kupeleka hiyo taarifa kwa wanawake wengine. Watakapokuja sasa tutawakata kulingana na ile gharama halisi.
Mpaka sasa hivi kama una kumbukumbu vizuri, mmefikia wanawake wangapi wa namna hiyo?
Tuliwasaidia wanawake 15 tu kwa kuanzia, kwa sababu pia kampuni haikuwa na uwezo mkubwa, lakini msimu huu tunataka tufikie wanawake 50, then mwaka kesho 100, tutakuwa tunaenda tukiona mwelekeo wa namna ya kuendelea kuwa engage.
Lakini hata wao pia wamekuwa wakiwapa ushirikiano wa karibu kuhakikisha kwamba malengo yenu na ya kwao yanaweza kutimia.
Wanatupa ushirikiano mkubwa na ni waaminifu sana, na wengi tumewapata kwenye ngazi ya makanisa, wale ambao wanashinda makanisani. Kwa hiyo tumewaambia hapana, kuna maisha nje ya hapa pia. Kwa hiyo wanaendelea na ni waaminifu sana kiukweli, ni waaminifu sana, na wengi wameleta mahindi huko Songea. Kwa kweli wanashukuru na matokeo yameonekana.
Na sasa ni kusema kwamba mmekuja kwenye maonesho haya ya kimataifa ya mbolea ambayo yatafanyika tarehe 13, lakini mnaanza kesho kwa maonesho ya siku mbili.
Ndio.
Kwa mkulima wa Tabora, yeye ategemee nini kutoka kwenu?
Kwa mkulima wa Tabora na mwalika aje ajifunze, kwa sababu kama swali lilivyouliza kwanza kwamba wengi bado wana mashaka, mbolea ni kirutubisho, mbolea kinaua ardhi yetu. Kwa hiyo kikubwa waje wapate elimu, waje wapate zawadi tulizowaletea, lakini pia waelewe haki yao kama wakulima wa Tanzania na namna kunufaika. Lakini pia kama kuna wanawake wajane waje tuone namna gani tunaweza kuwasaidia kwa mkoa wa Tabora pia. Lakini pia lengo kuu ni kuwaonesha vituo vyetu vilipo ili wasipate usumbufu kwa msimu unaoanza.
Msikilizaji, kumbuka tupo na Roda Magoiga, yeye ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Mwana wa Afrika Investment Company Limited, ambao pia ni wasambazaji wa mbolea katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Na leo yuko hapa studio kuizungumzia siku ya mbolea duniani itakayofanyika kitaifa hapa mkoani Tabora katika viwanja vya Chipukizi tarehe 13, lakini itatanguliwa na maadhimisho ya siku mbili, maonesho ya mnyororo wa thamani kuanzia kesho tarehe 11 na tarehe 12. Na moja ya maeneo ambayo mnafanya kazi, unaona watu wanachangamkia sana kilimo cha namna gani ambazo mbolea zake zinakwenda kwa haraka zaidi?
Kwa Tanzania kilimo kikuu ni mahindi, ikifuatiwa na viazi, alafu alizeti ya tatu. Ndio mbolea nyingi na kwenda huko, lakini pia maharage wameanza kuweka kidogo, na kuna huko kwenye mpunga pia mbolea inaenda sana Mbalali sana. Kwa hiyo ndio maeneo hayo.
Kuna mtu mmoja anaitwa Paul Peter Tendwa, yuko Kaliua, anasema umesema hapa Tabora hamna ofisi, lakini umetualika kufika hapo kujisajili na kupata mbolea. Sasa tukijisajili tunawezaje kupata mbolea ikiwa hamna ofisi?
Asante sana kwa swali la mkulima. Mbolea itakuwepo kwenye viwanja vya Chipukizi, ipo tayari imeshawasili mkoa wa Tabora, lakini pia TFC na ghala lake hapa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo wataipata kupitia ghala la TFC. Lakini ndio maana tumekuja tuzungumze, watuambie ni maeneo gani ambayo upatikanaji ni wa changamoto ili tuweze kufika na kuwapelekea. Ndio maana tuko hapa.
Sawa sawa. Kuna kauli mbiu hapa inasema ajenda 1030 matumizi sahihi ya mbolea ruzuku kwa kilimo chenye tija. Aliuliza mwenzangu hapa, lakini kwa kukazia, unadhani Watanzania wameamka, wameanza kufikia hiyo hatua ya matumizi sahihi ya mbolea? Na huku tunaposema 2030 tunaweza tukawa tumefikia malengo?
Tutafikia malengo. Kama nilivyokuambia, kuna mikoa ambayo tayari hatuna haja ya kutoa elimu sana kwa sababu elimu imeshafika na watu wanatekeleza. Lakini tumekuja Tabora kwa ajili pia ya kuzungumza nao na kuwapa hii elimu ya mbolea. Lakini pia kuna namna hata ya uwekaji wa mbolea. Wengi hawajui namna ya matumizi ya mbolea na ni wakati gani waiweke na ni mbolea ipi inatakiwa. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwapa hayo maelekezo na matumizi sahihi ili waweze kupata tija kwenye kilimo chao.
Maswali mengi ya wasikilizaji ikiwemo Uncle Peter Kinuma kutoka Nzega anasema gharama za mbolea ziko kiasi gani? Maana kumekuwa na changamoto ya kujua gharama halisi ya mbolea. Je, ninyi mna tozo za ziada?
Asante kwa swali. Hapana, kampuni ya Mwana wa Afrika haina tozo za ziada. Mbolea, bei ya mbolea iko kwenye iko published kwenye ukurasa wa TFRA, ukurasa wa mamlaka ya mbolea Tanzania. Lakini pia nimeona ni vyema tukaitoa, itakuwepo pale kwenye viwanja vya Chipukizi. Lakini hata ndugu mtangazaji, nitakupa soft copy yako, utakuwa nayo hapa kama balozi wa wakulima na utaendelea kuwaambia. Kwa hiyo bei zimeshatolewa, zimeshachapishwa kwa kila mkoa, kwa kila wilaya, kwa kila kata. Kwa hiyo hamna namna mfanyabiashara anatakiwa kuongeza, kwa sababu hiyo bei imejumuisha usafiri, imejumuisha gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ni bei ambayo imepangwa na serikali kwa kuzingatia vyote hivyo.
Wakulima wengi hapa Tabora pia ni wakulima wa tumbaku, na naona maswali yao pia wanasema, je, na sisi wakulima wa tumbaku mbolea tunazipata? Anaitwa Twaha Huseni wa Ipululu.
Sawa, tungependa kujua Twaha ni aina gani ya mbolea anahitaji, kama anaweza kutujibu hilo swali.
Lakini pia kwa utaratibu wa serikali, mbolea za tumbaku zinanunuliwa chini ya mwamvuli mmoja kwa ajili ya kutunza ubora wa tumbaku. Tumbaku inasafirishwa kwenda nje. Kwa hiyo kuna specification, kuna aina ya mbolea inatakiwa kutolewa na ambayo inatakiwa kuwa imepimwa na mwamvuli wa Torita kupitishwa kwa ajili ya wakulima kwenda kutumia. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuuza hii mbolea ya tumbaku. Lakini pia kuna mdau wetu mkubwa sana anaitwa Element, ndio usambaza hizo mbolea. Kama mnataka mawasiliano nitawapatia pia.
Na kwa kumalizia, tuambie kama kuna mawasiliano yoyote ambayo wananchi wakitaka kuwasiliana na kampuni yako ya mbolea ya Mwana wa Afrika na neno kuelekea maadhimisho ya siku ya mbolea duniani.
Sawa, kwa mawasiliano watanipata kupitia namba ya mkononi 0762
0762 833 736.
833 736. Ndio, wapige tu wakati wowote, lakini pia watuambie ni mbolea gani wanahitaji tuweze kuwahudumia. Ndio, nawakaribisha sana viwanja vya Chipukizi, wajitokeze. Tumekuja Tabora kwa ajili yao. Kwa hiyo tunatamani na wenyewe wafike kwa wingi.
Asante sana. Anaitwa Roda Magoiga, yeye ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Mwana wa Afrika ambayo kwa kweli amejitambulisha mwenyewe kwamba imelenga vile vile kusaidia kuwanyanyua wanawake kutoka huko waliko mpaka kujiona pia nao wanaweza, hasa kwenye kilimo na kusaidia pia wanawake wajane. Watakuwepo hapa Tabora kwa siku hizi tatu. Tafadhali itumie vizuri fursa hii, kama Vivi anavyokuambia, usije ukaijutia, sio?
Ni kweli, tusije tukaijutia wote kwa pamoja, na hasa kama alivyosema Chris tangu jana nilikuwa nakwambia inawezekana mbolea tunapata, lakini namna bora ya kipimo kwamba unatakiwa uwekeje, ufanyeje, ufanyaje, inawezekana pia tunakwama hapo. Tuende tupate elimu, itatusaidia pia.
NMB.